Mimi naye leo kama iko kitu nimelearn, usiguze mlima. Rigathi Gachagua leo mahali analala. Apepetwe, apepetwe huyo jamaa kwetu sawa because hey, Methu. Methu.
Ai, Methu.
Anakumbuka kaimbo kenye Methu aliimba. Kanya aliimba. Twenda Kamau.
Eh.
Twenda Kamau. Mimi naambia watu wa Ol Kalou.
Methu hadi akafunga kitambaa kwa kichwa.
Akafunga kitambaa na akaweka leso hivi.
Sasa Methu wewe, kwenye unalala leo upatiwe ile thermos yako ya chai kwa bili yetu.
Narudi ambie Ruto pia leo tunakuheshimu lakini hatukuogopi.
Lakini
Tukuogopi. And when we say that Mount Kenya people take elections seriously, don't tell me why 6 laini ilikuwa imejikunja, makazi zimefungwa, watu wameenda kuvote. I must go. Lively, lively, tutakuwa live recording, live recording. Am I not happy? I embarrassed kusikianga poa. But unaona Olk mumenirudishia tenfold. 10 because tell me when on at 63 out of 144 polling stations, Samuel Sami Douglas Kamau Waweru akona 17,000 votes. Moshina wa Moshina akona 2,000. Moshina, watu walipewa mpaka viatu Moshina. Watu wakapewa mattress. Moshina ushuke kidogo ashinuo. Chunga usishinwo. Chunga. Itakuwa deadly. One time. I'm so happy. I'm so happy today. Ai! Greener pastures.
Machaji na manyonyo hizi. UDA inaonyeshwa vumbi wewe pale Ol Kalou. Kwani Rigathi Gachagua alikuwa anacheza kama Argentina? Eh? Yaani anakuja kwa press conference anateta anateta, anajua dakika ya 80. Wanafungua shughuli yao. Nakwambia ni vumbi hadi huyo jamaa sijui anaitwa Mchina jo, itabidi ameenda China jo. Si kurahisi. Central ni kama wamesema hawako idhaa ya UDA. Alafu unajua sasa Central wanafurahia, sasa hizi Central wanataka tena ati nimesikia mwingine anasema si MP mwingine tena akufe. Central wametengenezwa barabara usiku, lami imewekwa usiku, nini stima imewekwa usiku, wamepatiwa pesa, wamepatiwa yani kila kitu wamepewa mtu wangu jo. Lakini kumbe hao wanajua kucheza. Ngoja ngoja tuone by election nyingine sijui itakuwa wapi, mtaona kama huko area zingine hakuna Kenya watu watapewa. Lakini wewe UDA imeonyeshwa vumbi wewe. Imekuwa tulikupanguzwa tu. Usitake jua.
Pale Ol Kalou results are out finally, na MP elect ni Douglas Kamau Waweru. Na wale sasa mlio mnasema mtaongeza kura, mtaiba kura, mbona hii imewashinda kuiba kura? 2027 mjipange, ni wembe ni huo huo, na sisi ni wale wale. Na chama Mount Kenya ni moja, inaitwa DCP. Kasongo, tunakungojea wewe.
News Kenyans, unajua Ol Kalou baada tu ya President William Samoei Ruto kuona that Sammy Douglas Waweru Kamau anachukua hii kitu mapema, kijana wa DCP akatoa amri zile transformer ambazo zilikuwa zimepelekwa huko ati wanawekewa stima zibebwe, lakini ulikuwa unafikiria that Wakikuyu ni watu wajinga wenye utadanganya, alafu wakisha kupigia kura tena ubebe. Sasa hivi unabeba zikihesabiwa.
Rigathi Gachagua alikuwa anasema musiguze mlima, musiguze mlima. Ndio hiyo Ol Kalou. Huyo mnaona hapo juu, huyo ni shosho ametolewa kwa kitanda aende apige kura. Huyo shosho miaka ni 100 kwenda mbele, si kurudi nyuma, kwenda mbele huko 140 150 years. Ameambiwa kuja kuja kuja, oka oka oka, todie todie todie, kawekwa kwa fikifiki, ndio hiyo amepiga kura. Ukiwa kwa hospitali unatolewa, unaambiwa kuja, utapona baadaye. Saa hii hakuna kunini kukaa kwa hospitali, kuja, unapelekwa, unapiga kura. Huko ni Ol Kalou.
We. Mali imefika sasa. Methu atumwe kila mahali sasa. Aende ya campaign huko. Kumbe unaona nywele mandefu. Hiyo ni nini? Hiyo ni akili. Hai, watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou. Haki, ile investment zimeenda zote. Mungu anawaona.
Are you playing? What type of plane is this?
Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
My people, watu wa Ol Kalou, we never saw this coming. Turnout asubuhi ilikuwa mzuri sana. Imefika mchana, you are there bumper to bumper. You want kuchunga votes. Hey, let's hope 2027 kutakuwa hivi. And kuna wale politicians wanapenda kubribe watu. Waliambiwa kana pesa zenu. And that is it. Watu wa Ol Kalou nyinyi, anyway, tunawapenda sana. Let's hope result zitakuwa fantastic the way you've literally done it today. Keep watching. Aluta.
Breaking news, it is safe to say that the DCP candidate Sammy Douglas Kamau Waweru has emphatically won the Ol Kalou constituency by election. And now, as at 8:45 p.m. with 118 centers published out of 144 centers, the DCP candidate is leading with 28,646 against the UDA candidates 4,395 votes. Now, that means that Sammy is leading with 86% of the total votes cast. Kuna watu wanasema Ol Kalou is evidence that msichana kama hakutaki hata umpatie pesa ngapi bado tu ataendea ule anataka.
President William Ruto mahali yuko saizi niko sure anapiga watu makofi. Because imagine losing a by-election you may spend over a billion shillings. Una lose by 83% margin. 83% margin to your former deputy president. Mtu mwenye ulimwekelea maneno uongo akakuwa impeached, anakunyorosha in a by-election uko na government machinery. Yaani mpaka wamepeleka makarao, wamefanya kila kitu, but still wamenyoroshwa. Watu wa Ol Kalou wameongea bana. Good job watu wa Ol Kalou manze. Yaani, and that should be the trend nationwide bana. Inafaa kuwa trend everywhere. Dennis Itumbi alikuwa anaongea maupuzi zake hapo hivyo hapo around 5 p.m., then 6 anapeana congratulations. As in hawaamini, hawaamini bana. The people have spoken. Imagine hiyo momentum ikiendelea tu hivyo pole pole. Alafu wa Interior Minister Kipchumba Murkomen anakuja hapa anatuambia ati wataenda kuinvestigate ati magoons wametoka wapi. Goons gani wako na government machinery bwana? Ah, kwani si ni mafala? Make it make sense bana. Ai. Ol Kalou beautiful scenes man. Imagine momentum tukaenda nayo hadi 2027 manze, one time inakuwa reality. I don't even care about DCP, but I'm telling you they've just set a wonderful pace. Na nimenotice kulikuwa mpaka na waria fulani huko alikuwa na contest mpaka nikajiambia, hey, this is just interesting. But this is beautiful man. Sasa unaona apologist wa gava, wale mabloga wa gava wanajaribu kui downplay like it's not a really big thing, yet they invested so much time, they invested so much effort just putting out fake news. Already wako washaanza asubuhi, mpaka nilikuwa nishaona already saa 9 washaanza kupeana some fake polls ati iko 50-50, and I'm like 50-50 gani? Na tulikuwa tunajionea na macho yetu tu DCP, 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 DCP. Beautiful scenes man, beautiful. But you know the thing is, such a tiny by-election. How can you spend so much money on a tiny by-election kama hiyo? Make it make sense bwana. IEBC, IEBC. Tumewamark.
Uchaguzi imeisha. Uchaguzi ya Ol Kalou imeisha. According to inside reports, the president amefikishiwa information by the NIS that Sammy Douglas Kamau Waweru ashachukua kiti with 84%. Now, because you hate the people of the mountain, William Ruto, after umefikishiwa ujumbe ya kwamba Sammy Douglas Kamau amechukua kiti na 84%, you have instructed the IEBC chair and IG Kanja wasiwache kura zihesabiwe, that they should announce They should yale yacio ngari ithathatũ icio ngari mũgwanja ndo hizo gari saba. Andũ nĩ marauga you have instructed IG Kanja na Ethekon watangaze uchaguzi and you are planning to cause massive chaos ili kura zisihesabiwe. Mr. President, you don't care about the people of Mount Kenya kama watakufa ama watakufa. You do not respect their democratic right. Wameamua ule mtu ambaye anataka. You don't care whether people die, you don't care what happens as long as your will and your wish is done. Now we don't care. You will kill people, people will die. For you to achieve whatever you want, for you to drive the narrative that you want to drive, that the government cannot be divided, can never be defeated. That even if people turn out in 2027 and vote you out, you will still be declared as the president by your man, by your puppet, Erastus. The world is watching. The world is watching. And we want to tell you, you cannot rule the people of this country by force. Hawezi, hawezi. Na hizo mipango ambazo umepanga, hii magari zinapita huku zinaenda kwa polling station, umesema kura zisihesabiwe, that you don't care, you just want your candidate atangazwe. It will not be as easy as you think. How itakuwa rahisi, itakuwa rahisi. You must learn to respect the people of this country.